Na baba yetu. Mungu akasema mkae hapo, sababu baba yenu aliwalaani, mtakuwa watumishi wake, na sisi watumishi mpaka siku ya leo. Tunawatumikia wao. Si ati wanatutesa, no. Ni laana. Bwana asifiwe sana. Hata juzi tu zimekuja zikatimia, si ndio profesa? Walikuja wakatubeba kama slaveries, wakatupeleka huko, si tuliwafanyia kazi? Tulilima sana, tukalima ngano, tukalima cotton sana sana sana. Hiyo ni andiko lilikuwa linatimia. Bwana asifiwe sana, ya kwamba ninyi mtakuwa watumishi wao. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine waliitwa Misri ambao nao walizaliwa, Bwana si wa Misri. Kuna wengine tena walizaliwa tu tena kwa Hamu, na mwingine akaitwa tena Path. Kuna watu walikuwa wanaitwa Red Indians. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wao watu ukiwafuata katika historia, unaona watu uzao wengine wa Path na Misri walitoka wakaingia Europe, wakienda hivyo. So wakaenda wengine wakafika Amerika wakaitwa Red Indians. Bwana asifiwe. Sasa hao watu walipokuwa wanaanza kucolonize Amerika tena hao nao, sababu tulilaaniwa pamoja nao, Red Indians walilaaniwa pamoja nasi. Waliuawa na hawa watu nao wakafanywa tena wakakuwa tena watumwa. Bwana asifiwe sana. Ni andiko lilikuwa linatimia, maana tulilaaniwa sote. Kwa hiyo watu wa Yeriko walijikuta katika mji, lakini wanakuta wanaumia ni sababu ya laana zilizonenwa na Yoshua pamoja na baba yetu Nuhu. Bwana asifiwe sana. Tukisoma tu pale kisa kidogo, ndio tunataka tuone laana za mzazi. Bwana asifiwe sana. Mungu anabariki Nuhu pamoja na watoto wake wakiwa watatu. Anawabariki wote. Anasema mtabarikiwa, mtalima, mzaane, mjaze dunia, nyinyi mkuwe watu wa ajabu, watu wote waogope. Mkuwe mighty people. Bwana asifiwe sana. Watu ambao mmeinuka sana. Mbarikiwe, mumiliki kabisa Mungu wa wafalme. Lakini umeona Mungu ametubariki Yesu. Lakini baba anakuja anambariki Ham, anamlaani Ham, na hizi baraka za Mungu zina disappear. Bwana asifiwe sana. Baraka za Mungu zinapotea. Katika Waefeso 6 anasema mheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hizi laana za mzee zinakuja zinapita, za Mungu ziko zimetulia, lakini sababu za Mungu kukufikia ni lazima zipite kwa mzee ndio zikufikie. Za mzee zina block. Bwana asifiwe sana. Za Mungu zinabaki zimeketi juu zinakungoja, za mzee ziko hapa chini, za Mungu hazipiti. Bwana asifiwe. Maana Biblia imesema ya kwamba umheshimu Mungu, yeye mwenyewe amesema. Kwa hiyo hii hali watu wanajipata ndani yake. Maisha mengi watu wanajipata. Juzi nimekuwa najaribu kuangalia huu mji unaitwa Siuna. Bwana asifiwe sana. Siuna ni lugha gani?
Wakusu walijaribu kufanya utafiti na kuna miti fulani inaitwa siuna. Sasa nafikiria walitumika hiyo
Walitoa kwa hiyo miti.
miti.
Wala walisiuna.
Siuna.
Ya,
Na mimi nikiwa mchungaji.
kuna miti haiendi juu sana, matawi yake ni ngumu kufunja na mkono.
Yes.
Na hiyo miti ilikuwa isemekana kwamba na ndovu haiwezi ikaing'oa. Na hiyo miti imetumika